Uhali gani mtazamaji wa Cawabe Media? Mimi naitwa Christopher Beda, nyuma ya kamera yupo Jill ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa siku ya leo. Na hapa niko mitaa fulani hivi kwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club mnyama, na bila kusahau almaarufu kama Sale Mwaipaya. Huyu ni shabiki wa timu ya Simba kindakindaki, shabiki lialia kweli wa timu ya Simba. Leo hii tuko hapa kuzungumza michezo na michezo inazungumza. Kubwa zaidi ni utani wa jadi ule ambao unaendelea kwa miamba miwili ya soka nchini Tanzania. Tunajua kwamba Simba sasa wapo kwenye leli, wapo kileleni, wanashangilia ushindi wao wa kileleni, huku pia wakiwacheka watani zao kwa kupoteza mechi mbili mfululizo. Tambo bado zinaendelea na mzee mwenyewe pia yuko hapa kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Mimi nisizungumze sana, nipo na Sale Abdallah Mwaipaya, si ndio?
Ndio, Mwaipaya OG.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu tumeamka salama, tuko vizuri kabisa na asubuhi mwanana kabisa, hatuna shaka na hiyo.
Naona mnanenepa sana siku hizi.
Tunanenepa sana na kwa jina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au almaarufu Mwaipaya OG. Tupo vizuri, tunanenepa, tunafurahi.
Mnafurahi sana kwa sababu watani zenu kidogo waliteleza.
Sio kuteleza, ndio anguko ambalo linalokwenda kutokea katika nani kwa upande wa pili.
Au ndio ukuru ya yenyewe.
Naona kwa sababu tukiwaambia watu wanashinda kutuelewa kama tuko namna gani. Lakini sisi tushaambia kabisa kwamba mpira una mikakati yake, yani katika kuendea mpira. Yani official kabisa ni mpira kabisa, lazima kuwe na mikakati ya kwenda katika mpira wenyewe. Kuna mambo mengi sana ambayo inatakiwa uyaache ili ndio uje kuwa katika kuelekea katika ukubwa wa timu yako. Tulishawaambia Yanga kwamba matokeo hata miaka mitatu walikuwa wanapata matokeo pale, bado tulikuwa tunashangaa nayo, yani uhalisia ile timu yenyewe.
Shaka kivipi kwamba kulikuwa na rushwa rushwa?
Kuna mambo mengi sana yalikuwa nje ya uwanja. Ukija kuangalia wale kanuni zilikuwa zinakiukwa sana. Yani miaka karibu hata mitatu yote alikuwa anachukua ubingwa. Kanuni za kiukwa, utakuta faini kibao sana, wanaongoza kupigwa faini TFF, yani ni wenyewe. Sasa kwa timu kubwa kama ile Yanga inakuwa ni aibu kufikia hatua kama hiyo. Sasa tulikuwa tunawaambia ambia, walikuwa wanaona kama utani. Lakini sasa juzi ameenda kufumuka huko Azam kule, ina maana Afrika nzima inajua nini kilichotokea katika uwanja wa Azam. Hatujawahi kuona katika mpira tumeingia doa, lakini mwaka huu tumeingia doa. Kuona katika chumba cha kubadilisha mavazi kuna vitu ambavyo havistahiki kuwepo katika chumba cha kubadilisha mavazi, lakini sasa vimeshaonyeshwa hadharani. Kwa hiyo Afrika nzima anaijua, Libenge mwenyewe anajua, na mimi ninachotaka kuwa taarifa hata ndugu zangu wa upande wa pili kwamba wawe makini sana na mechi ya El Hilal na Yanga. Kwa sababu Libenge anaweza kutumia nafasi hiyo hiyo kuona kwamba hivi vitu ambavyo vilivyotokea katika nje ya uwanja kule vimeshafika mbali zaidi kiduniani, vimeshafika. Kwa hiyo wanaweza kutumia hata sababu hiyo kwamba bana watakuwa na wasiwasi na timu ya Yanga kutokana na kile kitu kilichotokea yani Chamazi. Wanaweza wakaomba hata madaktari wa CAF pale wachukue sample za wachezaji wa Yanga. Sasa tayari kwenye mchezoni wanatoka kwenye mchezo.
Sasa tuachane na taarifa hiyo moja kwa moja tu base kwenye upande wa timu ya Simba Sports. Mechi tarehe 22 dhidi ya Pamba Jiji, mpo ugenini, mechi ambayo ilikuwa haijapangwa tarehe na rasmi sasa tarehe imepangwa tena. Namna wewe ambavyo umeiona mechi hiyo, wewe kama shabiki una lolote kuzungumza?
Ndio, na mambo mengi sana ya kuzungumza. Kwanza nimefurahi zaidi kuona uongozi wangu wamekidhi yani vigezo alivyokuwa anataka Fadlu Davids, kwa sababu ukiwa unafanya mazoezi ukapata ndani ya siku 18 hadi bila kucheza hata mechi, automatic yani wachezaji wanakuwa na wanatoka katika ile performance yao ya uhalisia ile. Na nataka kuelekea kwenye mechi ya klabu bingwa, lazima upate tough game, mechi moja tough game, kwa sababu ya kuwajenga kisaikolojia wachezaji wako. Kwa sababu mazoezi peke yake hayatoshi kukuonesha kama wewe tayari umesha set standard yako ya uchezaji wako. Lazima upate mechi. Kwa hiyo mimi nafurahi zaidi Fadlu Davids yani kuomba mechi yake irudishwe ile ambayo ilikuwa haijapangiwa ratiba na imerudishwa tarehe 22. Tunacheza na Pamba ya Mwanza katika jiji la Mwanza. Napenda kuwashauri tu kwamba kuambia tu mashabiki wa Simba kwamba ile mechi itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni tough game, kwa sababu Pamba hususan wanadhaminiwa na GSM. GSM wanadhaminiwa na GSM.
Na jinsi ambavyo timu ambazo zinadhaminiwa na GSM huwa zinavyocheza na klabu ya Simba wanakuwa wanajitolea kwa hali na mali. Tunajua Pamba watakuja kwa nguvu zote, lakini ukubwa utaamua matokeo, ukubwa na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Na uhakika kwamba naiamini timu yangu na muamini Fadlu Davids ana falsafa za kuchange timu, tutaenda kukiona kikosi ambacho tofauti kabisa na tunachokizoea pale. Unaweza kukuta kuna ingizo la kina Yusuf Kagoma, ukakuta kuna ingizo la kina Mashaka, kwa sababu Mashaka alikuwa ana nani ya wiki mbili, lakini Yusuf Kagoma alikuwa ni wiki moja, anaweza kaingia pale. Mpira utakuwa mzuri zaidi na marefari wakiwa fair, Simba atapata ushindi.
Kwani Mashujaa inadhaminiwa na GSM?
Pamba GSM, Mashujaa GSM, Coast GSM. Yaani naweza nikukutajia hapa Mesia mpaka hiyo kamera yako itaisha, yani charge itaisha. Nikukutajia ni yani GSM anavyodhamini vilabu. Naweza nikataja hapa mpaka hiyo kamera yani charge itaisha na kipindi kitakwisha pale pale.
Mbona sasa kama tunafahamu Yanga ndio mdhamini mkuu wa Yanga ni GSM, kwingine huko ni kama vile kaweka mambo fulani.
Na kuuliza mwandishi wa habari, hivi hawa Pamba wanauza kumtangazia nani biashara ya nani GSM? Pamba?
Hapo ligi kuu wale.
Ah, si ndio akamwambia wanaweza kumtangazia biashara ya GSM?
Wanaweza kiasi chake kutokana na level zao.
Hawawezi. Yanga ni klabu kwa sababu ndio hapo sasa, yani ndio tunataka sasa tuongee ni kiofficial sasa, Messi ni kielimu zaidi. Na unapochukua Pamba ukaikompea na Yanga, automatic umeshashusha brand ya Yanga kwamba haina uwezo kumtangazia GSM nani brand yake. Mimi nilichokuwa najua kwamba ni GSM ilitakiwa ni awekeze tu pale kwa upande wa Yanga, aiamini Yanga kwamba ina uwezo wa kumtangazia biashara yake, basi huku kwingine asiende kule, kwa sababu kuna maneno yanakuwa mengi. Lakini maadamu na yeye kajitolea pale kwamba Pamba inaweza kumdhamini, yani inakamtangazia biashara yake, automatic ukienda kihesabu, kwa sisi tuliosomea nani Cuba, sisi tunajua kwamba hesabu inaonekana kama Yanga wako chini, Pamba ndio yani Pamba ndio wanaweza wakachukua biashara ya GSM, wakamtangazia biashara ya GSM.
Huoni kwamba hayo ni maendeleo ya soka? Yaani ukiona mdhamini anaenda hapa anaenda hapa, sio maendeleo ya soka hayo?
Kwanza ili udhamini ilikuwa inatakiwa GSM ajiondoe katika klabu ya Yanga kwenye mambo ya uongozi, kusajili na kutaka kuzungumzia kwamba bwana Yanga lazima awe bingwa. Ukisha hizo kauli hizo hapo, kwa sisi ambao tumesomea Cuba, sisi ni maintelijensia. Watu wa Simba wengi sasa tuna elimu na maintelijensia. Ukishatuzungumza kauli, sisi tunaingia in deep zaidi, tunajua kuna nini ndani yake.
Lakini GSM yeye sio kiongozi wa Yanga, ila yeye ni mdhamini tu mkuu wa Yanga.
Kapeleka mkono wake pale. Engineer Hersi ndio alikuwa ana engineer mambo yote ya GSM, kuanzia magodoro, si kutengeneza maji, kutengeneza si kuingiza magari, ndio Engineer Hersi. Engineer Hersi ndio kamfikisha GSM katika biashara zake, ndio alipofika pale. Ni Engineer Hersi. Wamemuondoa huko katika masuala yale pale, wakampeleka katika ile klabu ya Yanga pale. Ainjini na mambo. Kwa hiyo anavyo, na ndio maana hata mfagiaji wa Yanga analipwa na GSM.
Mfagiaji wa Yanga.
Yaani hata mfagiaji wa Yanga pale hakuna mtu anayelipwa mshahara na Yanga kama Yanga.
Yeye si mdhamini mkuu ndio.
Mdhamini mkuu na yeye ni kiongozi, kashamtuma mtu pale. Kwa hiyo ina maana automatic, umeelewa? Yanga haina uwekezaji. Yanga tayari iko chini ya GSM, yani kama imenunuliwa na GSM. Watu Yanga wajue.
Wanachama wana asilimia nyingi kuliko ni wao.
Hawana kauli. Mwanachama ana asilimia nyingi, lakini anakaa nyuma nani, anakaa nje ya ukumbi, kazi yake bwana, ipite hiyo. Utaenda yani unaenda kuwakilishwa na watu wawili.
Tafsiri yake kwamba Mzee Magoma alikuwa yuko sahihi.
Yuko sahihi, yuko sahihi. Na ili anguko likija kutokea, yani ile anguko linakoelekea huku, yani linakoelekea ile anguko ile la Yanga, kuna watu wataenda kumwomba msamaha na ni Magoma. Lakini kwa sisi wapenda mpira, sisi tunataka kuwarekebisha. Kwa sababu sisi tunahitaji zaidi basi Yanga awe bora, Simba awe bora, mambo yasiwepo makando makando, tupate ushindi ulio kamili. Kwa sababu sisi ndani yake kwenye mafanikio haya ya Yanga, umeelewa? Mafanikio ya Yanga nyuma yake kuna klabu ya Simba Sports Club. Kwa faida ya chombo chako cha habari, hizi habari wazione, naweza nikarudi nyuma kidogo kidogo, kitambo kitambo sana. Nikupa kitambo. Tumeshawazima wachezaji wawili, yaani wachezaji watatu wa klabu ya Yanga. Walikuwa wanashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Na mashindano ya kimataifa wasingeshiriki bila sisi kutoa hela yetu sisi kulipa ada ya Fati, ndio nani?
Huo si utani wa jadi.
So utani.
Tukiingia katika mambo ya nani ya mpira, yani ya mpira kabisa, kuuseti mpira, klabu ya Simba ndio ina asilimia kubwa sana kuuseti mpira Tanzania kwenda katika level ambayo tunataka sasa. Mafanikio tunayoona hapa mpaka AFCON nani 2027 inakuja hapa, nyuma yake kuna klabu ya Simba. Nyuma yake kuna klabu ya Simba. Sasa tumeshaingia robo finali zaidi ya mara 5, na hawa ndugu zetu mabeba beba sana, lakini wenyewe katika mpira hawapo. Hawapo kwenye mpira. Yaani klabu ya Yanga kwenye mpira hawapo kabisa.
Wapo wapi sasa?
Yaani tunashinda hata kuelewa kwa sehemu gani, kwa sababu inatakiwa watu waambie tuko kwenye siasa tutajua. Tuko sio kwenye kitu gani tutajua. Tuko kwenye mambo ya usafi tutajua. Kama safari tumeona kuna mambo ya usafi, kampuni ya usafi na wamezindua juzi juzi hapo. Unaona? Ya Ali Kamwe na troops lake la kina Juma Kindoki, sio kina Godi Yanga, kina nana wamechukua umma, sijui wamechukua fagio, wamechukua mapanga, sululu, sijui yani kila kitu yani. Sasa hiyo wamedhihirisha kama wenzetu na upande wa usafi wako vizuri, tunawapongeza, hatuna shida. Kama engineer akatengeneza kitengo cha usafi katika klabu ya Yanga, hiyo usafi na tutamuomba sisi vile vile aje kutufanyia usafi katika jengo letu na uwanja wetu wa Bunju. Umeelewa? Wako vizuri katika mambo ya usafi. Sasa hatuna shida kuelewa wana stick sehemu gani? Kwenye mpira, kwenye usafi, kwenye kudaiwa, si mara FIFA ni kwenye kesi, hatuelewi sasa.
Safari hii mmedondokea kwenye shirikisho. Sababu Ahmed Ally alisema tumedondokea. Hii ni bahati mbaya, yani mmedondokea huko kwenye shirikisho. Mechi yenu ya kwanza mnacheza dhidi ya Bravos D. Mechi ambao wapo kwenye hali tete kwenye ligi yao. Wapo nafasi ya 14, wamepoteza mechi nyingi kweli kweli. Namna ambavyo unatazama mchezo huu pia kwa upande wako, kwa mashabiki wa Simba pia, kama mashabiki wa Simba unawaambia nini?
Kwanza kabisa sisi hatuangalii kudondoka au Bravo kudondoka katika ligi yao. Kwa sababu mashindano ya kimataifa yanakuja na mbinu tofauti. Ukirejea nyuma unakuta kama Libenge huwa anazikumbusha timu nyingi zaidi za huko Afrika kwamba unavyoenda kucheza na Simba usimwangalie katika ligi. Simba katika ligi, ukimwangalia katika ligi umefeli. Kwa sababu klabu ya Simba inapokuja kucheza mechi ya kimataifa ni sawa sana Real Madrid au Barcelona au Bayern Munich. Wanakuwa wana set standard ambayo ni hatari ambayo haijawahi kutokea. Na hawa Bravo sisi achukulia sisi kwa mwaka huu tunasema hivi, tunavyocheza na timu aina yote hata kama ikiwa ndogo, sisi tunapigana kama na mtu mkubwa. Yaani sisi tumeshajiwekea kabisa ni level yetu pale, yani juu pale. Unasema mwaka huu tunacheza kama na nani, kama na Barcelona. Mwaka huu tunacheza kama na Real Madrid. Mwaka huu kama na Bayern Munich. Kwa hiyo yote anakuja mbele yetu sisi, mikakati inakuwa ni ya hatari, yani kumsambaratisha mapema kabisa. Tunataka turudi katika mashindano yetu ya kimataifa. Hayo ndio aliyotutangaza sisi, ndio aliyotangaza nchi. Tunataka kurudi katika mashindano ya kimataifa kwa kasi iliyokuwa kubwa zaidi, na tumempata mwalimu ambaye aliweza kuifikisha Raja Casablanca katika sehemu ilikuwa nani stahiki. Tumempata mwalimu Fadlu Davids, anafahamu mashindano, na ndio maana unaona kama kikosi chake anakitengeneza taratibu. Mpaka anavyokuambia hapa wale wa Libya wala hawana hamu kabisa ya kuja katika nchi ya Tanzania, hata utalii wamesitisha.
Lakini wanasema pia mashabiki wa Simba huwa hawana wema. Timu ikifanya vibaya kidogo mnalalamika kuhusu kocha. Safari hii kwa sababu Simba imepo kileleni, na ndio maana sasa hivi Fadlu Davids kila mmoja anamwagia sifa kocha.
Na ndio maana tumeingia sisi, yani tumeingia sisi wazee wa fact. Sisi huwa tulivyokuwa tumefanya nani vibaya miaka mitatu, tulikuwa tunaangalia chanzo ni nini. Sio bwana? Chanzo ni nini? Na baada ya kufanya tathmini kubwa zaidi, watu wa Simba wengi sana walikuwa hawajui chanzo cha klabu ya Simba kwenda katika lile anguko lilikuwa nini. Lakini mimi nachoshukuru kitu kimoja, mimi uoni wangu ulikuwa ni tofauti na watu wote wa klabu ya Simba. Baadhi ya mashabiki. Mimi na Mnadi Jiyala ndio kidogo ndio tulikuwa tuna uoni ambaye ni mmoja. Mimi baada ya kugundua kwamba anguko la klabu ya Simba ni Mohamed Dewji kutokuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, nilipiga kelele na nashukuru vyombo vya habari kwa kutumia maiki zenu, jambo lilienda vizuri kabisa. Mimi nilizungumza kwamba yani anguko la Simba ni Mohamed Dewji. Mohamed Dewji atoke aliko kule, arudi achukue kiti chake kile kile, atuletee wachezaji ambao tunawataka sisi pale. Na kweli tumeona kina Jean Charles Ahoua. Klabu ya upande wa pili hawezi kumchukua mchezaji kama yule wa miaka 22. Ukiona klabu ya Yanga inamchukua mchezaji kutoka nje ana miaka 22, yani basi ujue yani hapo wameuza magodoro, wameuza maji, wameuza yani mchango, yani mchango kama imetembezwa bakuli ya yani hatari.
Tafsiri yake Yanga hawana pesa.
Hawana uwezo wa kumchukua yani Jean Charles Ahoua, kwa sababu pale unadhani sisi tumeenda kuvunja na mkataba pale.
Pale imetiwa mawe ya maana pale, dola pale. Sio la kibongo, ni dola pale. Ukigeuza pale unaweza kutoa labda milioni 700. Yanga hawana uwezo wa kumchota mchezaji wa milioni 400. Ukiona wamemchukua milioni 400, Aziz Ki alimchukua kwa sababu ilifanyika michango na watu ambao waliochangia tunawajua.
Hawana uwezo.
Kwa sababu Engineer Hersi mwenyewe alishasema yaani kumsajili Aziz Ki, Yanga hatuna uwezo huo. Kwanza tutaigawa timu. Lakini watu wakaambia kwa sababu umeshatangaza tutamsajili, watu wakachanga michango, lakini mshahara ndio hapo kimbembe mshahara. Na ndio maana kama unaona za ndani kabisa naye Pacome Zouzoua na anataka ongezee mshahara wake. Simba sisi tumeseti standard ya kusema kwamba tukitaka mchezaji wa aina yote duniani tunamchukua.
Duniani.
Duniani tunamchukua.
Ah, hapana, duniani kweli?
Nakwambia tukitaka mchezaji wa aina yote, wewe ngoja mabadiliko yakamiliki hapo. Tutamshusha mchezaji hata bilioni 6 pale.
Ah, kweli?
Nakwambia kabisa ni Mohamed Dewji target yake kwamba tukacheze kombe la, yani klabu bora duniani huko. Hesabu za National Ahli huwa hazipigii hapa. Hesabu za National Ahli wanapigia kama tu mabingwa tu washindi wa pili. Tukiingia kwenye kombe tuchukue kombe, hela yetu itaenda kurudi kule duniani kule. Kwa sababu kule ukianza kushiriki tu peke yako unawekewa kwenye akaunti yako B 80, bilioni 80. Ndio maana unaona National Ahli kumchukua mchezaji wa bilioni 11 kitu kidogo tu. Lakini sisi hapa tunacheleweshwa na hawa ndugu zetu wa pande wa pili, yani hawataki kwenda katika professionalism, yani masuala ya mpira.
Na nyie si muende sasa, mfanye nyie sasa.
Sasa unaweza kwenda wakati kuna umesia chombo chenye TFF wenyewe nayo, yani wapo nayo chombo cha mwaka 47. Kwa sababu nakwambia chombo cha mwaka 47 TFF, kwa sababu nini? Adhabu kama hizi za Yanga ilikuwa ni kunyang'anya pointi 3, mambo mengine yanakwenda. Lakini wanachoogopa mimi siwaelewi wanachoogopa. Haya, mtu anahama uwanja, yani kapigwa tu, yani nyuki watatu tu ameshamtimua kwenye ubongo wake, kahama uwanja. Unahama uwanja kwa kigezo kipi? Wewe si ubingwa miaka mitatu si umechukua mwenyewe pale nani pale Chamazi. Sasa unahamaje uwanja? Saa 7 usiku unahama vipi uwanja? Saa 7 usiku unahama vipi uwanja? Bodi ya ligi ndio maana tunaangalia bado hajatoa tamko bodi ya ligi. Tukigundua kama kuna mchezo mchafu, tukigundua Yanga wacheza KMC, tunataka Yanga acheze KMC hali ya kuwa uwanja wa Chamazi umefungiwa. Kwa sababu taratibu lazima ufuatwe. Bodi ya ligi ikakagua uwanja wa Chamazi kule kuna matatizo yepi pale, wafungie. Wakishafungia waje upande wa nani? Upande wa Yanga, wampe barua Yanga aje pale aruhusiwe. Hoja zao za kitoto. Hoja yani Ally Kamwe ni sijui kasoma shule gani, yani sielewi. Kwa sababu hoja yake, kwa sababu hoja yake mwenyewe, hoja yake anaweza kuzungumza vipi hoja yake? Wameondoka kwenye klabu, wameondoka Chamazi kwa sababu CCTV kamera zilikuwa zinawashwa. Wameondoka Chamazi kwa sababu yani Simba na Azam walikuwa na wahujumu. Sasa unafikiria huku unamfuata Simba kule, yani kule unamkimbia Simba, huku unamfuata Simba. Sasa wewe unawaambia vipi wale mashabiki wa Yanga? Na ndio maana baadhi ya mashabiki wa Yanga wenye akili timamu, kwa sababu asilimia 99 mashabiki wa Yanga wana matatizo ya afya ya akili. Na hilo niko wazi, yani wana matatizo na afya ya akili. Na hili ni janga la kitaifa. Lakini 1% ya mashabiki wa Yanga wamepata uelewa wa akili timamu, wanahoji kwa nini tumehama uwanja wa Chamazi. Tuangalie kikosi chetu, kwa sababu anguko la kikosi cha Yanga ni kuondolewa Victown.
Sawa. Turudi sasa kwa upande wenu nyie mashabiki wa timu ya Simba. Tumeona karibuni hapa pamekuwa na matabaka matabaka kweli. Wengine wapo huku, wengine wapo huku. Za ndani ndani kabisa inasemekana pengine kuna utata kwa mashabiki wa Simba, kwa mashabiki wa Simba. Pia nataka nifahamu katika hilo, wewe kwa upande wako ulipoje?
Wao wakuja kuangalia kama kina Mchome, kina Meja, tena sina wataja wala nini. Huyo Meja si yuko nani Kipenge, nani Kipenge extra, umeelewa? Wale bado hajajua hata mpira ni. Nashangaa hata yani mpira umevamiwa mpira. Mtu anakaa katika media hachambui mpira, hamzungumzii mchezaji. Unaweza kumpa tu swali dogo tu kamuuliza mchezaji nani, labda nani Gerard Mapango alikuwa anacheza timu gani? Au kuna timu gani ilikuwa na wachezaji kina Charles watatu. Kamuulize swali hilo moja, akikutajia njoo chukua shilingi 20,000 hapa kwangu mimi. Muulize Gordon Mapango alikuwa anacheza timu gani na alikuwa anacheza namba ngapi? Na kuna timu moja ilikuwa ina kina Charles watatu. Ataje majina ya kina Charles watatu. Muulize hata Maulidi Kitenge huyo. Akikupa majibu njooni hapa. Mpira umevamiwa.
Yaani mpira kuna wachambuzi, kuna watu wamevamia mpira. Sisi wenye mpira tumeona kama mpira unaharibiwa. Ndio maana tumerudi katika media na tunazungumza. Tukiona marefari wanaharibu tunawataja majina, tunazungumza. Sisi hatuko hoya hoya tu. Sisi kwenye klabu ya Simba, yani mashabiki wa klabu ya Simba ndio mashabiki bora duniani. Kuna mwaka mmoja tuwapigia makofi sisi, yani Kajumulo. Timu ya Kajumulo, uwanja huru pale tuwapigia makofi kina timu ya Kajumulo kwa sababu tumecheza na timu ya Kajumulo, wametufunga mechi ya kwanza tumefunga goli 1-0. Marefari huku na huku huku na huku na huku, mechi ile ikaahirishwa ile. Mvua ilinyesha ikaahirishwa. Tukarudia mara ya pili, tukapigwa tena vyuma viwili pale. Mara taa si zimezimika. Simba tumenani hapa, tumepiga vyuma nani, wametufunga bao 2-0. Baadaye huku na huku tukasawazisha. Baada ya kutaka kupiga penalti nani waamuzi wakaahirisha tena mechi kwa sababu nani uwanja huu hauna taa. Mechi ya tatu tumefungwa goli 1-0. Basi washabiki wa Simba walipigia, tukaona kabisa marefari wanataka kutubeba sisi pale. Tulikataa. Tulikataa kubeba, tuligundua kabisa Simba hawana level kwenda kucheza katika nani, katika kombe la washindi. Kombe lilikuwa linaitwa kombe la washindi. Kwenye kumbukumbu ukirudi utakuta habari nazozungumza ni za ukweli. Washabiki wa Simba walizunguka Kajumulo, wakapiga makofi, wakaambia kina Kassim Dojo, hatutaki kumtupelekee timu mbovu kwenye mashindano. Sisi safari tumefungwa hii timu hapa Kajumulo ameenea. Kajumulo kina Malem Daka Debuti nini? Unawajua? Kina mtu wa Kiwelu, Kajumulo nakwambia, umeelewa? Tumepiga makofi, tumeachana nao. Sisi huwa tulazimishi matokeo sisi. Sisi tukishazidiwa tunakubali. Tumefunga goli 5 na Yanga, tulitafuta mchawi nani, tukagundua wachezaji wetu sisi hapa. Yanga hajatufunga katika performance ya mpira. Wachezaji waliamua kuhujumu timu. Tuliwaambia na tukaambia viongozi wa klabu ya Simba, mkitaka mkae madarakani, tuondoleeni wachezaji hao. Na viongozi wa Simba ni waelewa na watu wa mpira wakatuelewa, wakaondoa wachezaji, wametuletea wachezaji ambao ni quality hali ya juu zaidi.
Jambo la mwisho kwa wanaokutazama, iwe shabiki wa timu ya Simba, wa Yanga, wa Azam na wa eneo wote, unawaambia nini?
Mimi nachoambia mashabiki wa vilabu vyote hususan na viongozi wa vilabu vyote wafate utaratibu ambao wanaenda nao klabu ya Simba kutengeneza brand ya mpira wa Tanzania hapa. Tuache longolongo, watu waache kupita mageti ambayo sio. Kila mechi mnapigwa faini nyinyi sio. Kila mechi. Mechi na Kagera mtapita mlango sio. Si mechi ya nani mtapita mlango sio. Mechi na Kosi mtapita mlango sio. Basi ina maana nyinyi ni wadogo kuliko hivyo vilabu. Wafuate protocol za klabu ya Simba, na ndio maana tuna maintain mambo ya mashindano ya kimataifa kwa sababu tunafuata protocol za mpira na vile vile bodi ya nani bodi nani hawa wasimamizi wa nani wale nani wa ligi hawa wa ligi na TFF, acheni kuongoza kwa mazoea, tumieni sheria. Tunataka kuliona ili ya jambo la KMC la Yanga kuhamia KMC linafuata taratibu za kisheria. Hatutakubali kuona kwamba uwanja wa Azam unaendelea kucheza mechi alafu Yanga kashamia KMC. Ni sababu zipi ambazo zinafanya hivyo? Tunataka muotende haki ili mradi mpira wetu ukue, kwa sababu bila kutenda haki tunadhoofisha juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni mama ambaye kajitolea, anapenda michezo na kaiga kwenye michezo moja kwa moja. Na vile vile tuunge mkono timu ya taifa, wanaenda kucheza huko Ethiopia, nani Kongo, na vile vile mechi ya mwisho kabisa, mechi na Guinea ya kina Musa Kamara golikipa wetu. Tutakuwa hatutamuunga mkono Musa Kamara kwenye hiyo mechi, tutakuwa upande wa timu ya taifa, sio kama wenzetu. Wenzetu wachezaji wao wakiwa katika timu fulani wanawashangilia, tunaona walikuwa wanawashangilia kina Mayele kina nani. Hao ni utovu wa nidhamu, hawajui mpira. Wafate mashabiki wa klabu ya Simba, ni mashabiki bora ambao tumetunukiwa tuzo na certificate ya kuusemea mpira wa Tanzania. Yeyote anataka kusemea mpira wa Tanzania kwanza aende katika klabu ya Simba achukue certificate ndio apate kibali cha kuzungumzia mpira. Usizungumze mpira, utakuja kuchukua hatua za kisheria, utatulaumu.
Basi mimi nikushukuru sana mzee Saleh Abdallah Mwaipaya
au Mwaipaya OG, malizia Mwaipaya OG.
Mwaipaya OG.
Na kwenye mitandao napatikana kwenye mitandao yangu Facebook Mwaipaya OG, Instagram Mwaipaya OG, TikTok Mwaipaya OG. Tukutane kwa pamoja katika akaunti zangu.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.